Rais wa Uturuki amesema makubaliano ya nafaka Ukraine yamerefushwa. Kansela wa Ujerumani apongeza uamuzi wa ICC kutoa waranti ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Na Ufaransa yapiga marufuku maandamano kufanyika karibu na bunge. Habari kamili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo ameupongeza uamuzi wa mahakama ya uhalifu ya kimataifa ICC kutoa hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin wa Urusi. Scholz akiwa ziarani nchini Japan amesema uamuzi huo unaonyesha kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ameongeza kuwa ICC ni taasisi sahihi ya kuchunguza uhalifu wa kivita. Jana Ijumaa, mahakama hiyo ilitoa wito wa kumkamata Putin kwa tuhuma za kusafirisha watoto na kuwahamisha watu kutoka Ukraine kwenda Urusi kinyume cha sheria tangu nchi yake ilivyoivamia Ukraine mwaka uliopita. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema uamuzi wa mahakama ya ICC ni wa kushtusha lakini hauna maana kwao. Ankara. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametangaza kurefushwa kwa makubaliano yanayohusu usafirishwaji wa nafaka za Ukraine kuanza tena baada ya uvamizi wa Urusi. Erdogan amesema wamefikia mwafaka kufuatia mazungumzo kati ya pande mbili kuhusu makubaliano hayo yaliyokuwa yanamalizika muda wake usiku wa manane leo. Hata hivyo, hakusema makubaliano hayo yamerefushwa kwa muda gani. Ankara ilisema awali kwamba ilitaka urefushwaji wa siku 120 huku Urusi ikipendelea yaongezwe kwa siku 60. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine Februari 2022 ulisababisha bandari zake kwenye Bahari Nyeusi kuzuiliwa na meli za kivita, lakini makubaliano yaliyoratibiwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa Julai 2022 na kusainiwa na Kiev na Moscow yameruhusu njia salama za usafirishaji wa nafaka muhimu. Mkataba wa awali uliongezwa muda hadi Machi 18.